Kwa nini mwanaume anakosa hamu ya tendo la ndoa? Kwa nini mwanaume anakosa hamu ya tendo la ndoa? Wengi tumezoea mwanamke kukosa hamu ya tendo la ndoa, na hii imekuwa ni jambo kubwa sana, lakini jambo ambalo wengi hawalifahamu ni kwamba mwanamume naye pia anakosa hamu ya tendo la ndoa. Kuna sababu ambazo zinazopelekea mwanaume huyu akawa katika hali kama hiyo. Cha kwanza nitaanza na sababu za kisaikolojia, alafu nitakuja na sababu za kibaiolojia. Katika upande wa sababu za kisaikolojia, cha kwanza ni yule mwanaume ambaye hajiamini. Mwanaume huyu inasababishwa na malezi ya makuzi ambayo amewahi kuyapitia. Endapo amekuwa ni mwanaume ambaye amekuwa katika yale malezi ambayo anafokewa muda wote, mzazi amekuwa ni mkali kupitiliza. Wanaume wengi wa aina hii katika utu uzima wao huwa wanapoteza hali ya kujiamini na kujikubali, huwa wanakosa ile self confidence ambayo mwanaume anatakiwa awe nayo, ile masculinity ambayo anayotakiwa awe nayo as a man huwa inapotea mwisho wa siku. Kwa nini? Kwa sababu ya ile tabia ya kufokewa muda wote, lakini pia inampelekea kuwa mtu ambaye atashindwa kuweza kufanya maamuzi. Na kuna baadhi ya wanaume huwa inawapelekea mpaka kushindwa hata kutongoza wanawake ama kushindwa kumapproach mwanamke au msichana. Kwa hiyo sababu hii ya kushindwa kujiamini ikitokea mwanaume huyu hata ameingia kwenye ndoa, inaweza ikapelekea yeye pia kukosa hamu ya tendo la ndoa, kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye bado hajiamini na kujikubali. Na asilimia kubwa ya wanaume wengi wa hivi huwa wanapata wanawake kwa njia ya fedha, yaani hata ile kumapproach mwanamke hawezi. Unakuta mpaka wameingia kwenye ndoa ni kwa sababu pesa ilimsaidia, pesa ilimrahisishia. Na asilimia kubwa wengi huwa wanaingia hata katika changamoto za kuweza kuumizwa katika mahusiano ama kutendwa katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo ni moja ya vitu pia ambavyo vinapelekea mwanaume anashindwa kuweza kujiamini. Lakini sababu ya pili, endapo mwanaume huyu amewahi kulawitiwa huko nyuma ama kuingiliwa kinyume na maumbile, tatizo hili kama hajapata msaada wa kisaikolojia inaweza ikapelekea mwanaume huyu pia kujidharau na kuchukia hata tendo la ndoa. Na kuna wengine huwa wanashindwa hata kushiriki tendo la ndoa kwa kile kitendo ambacho alichofanyiwa huko nyuma. Na baadhi akicheleweshwa kuweza kupata msaada wa kisaikolojia hupelekea hata kuwaza swala la kujiua ama kuchukua maamuzi ya kujiua. Na kuna wengine huwa anaweza akajinyonga au akaamua akanywa sumu. Yote hii ni kwa sababu ya madhira ama changamoto hizi ambazo anazokuwa amezipitia mwanaume huyu. Kwa hiyo endapo alilawitiwa au kuingiliwa kinyume na maumbile, aidha akiwa mdogo au akiwa mtu mzima, inaweza ikapelekea mwanaume huyu kukosa kabisa hamu ya tendo la ndoa. Na kuna wengine hata kama alifanikiwa akaweza kuoa, bado hata ule uwezo wake kitandani unakuwa ni mdogo sana, kwa sababu anakuwa anajiona kama ni mtu fulani ambaye hajakamilika, ana mapungufu. Kwa hiyo mwanaume huyu akikosa msaada wa kisaikolojia, inaweza ikapelekea akashindwa kuweza kushiriki tendo la ndoa kama inavyotakiwa. Sababu nyingine tumetoka katika upande wa kisaikolojia ni katika upande wa kauli. Kauli kama kauli, mwanaume huyu hakikutana na kauli ambazo ni za kumkatisha tamaa, kauli za kumfedhehesha. Huwa napenda kutoa mfano, sio mfano actually, it's a real story ambayo imewahi kutokea kwa wanandoa ambao wamekaa miaka 3 hawajashiriki tendo la ndoa. Ni mume na mke, though umri wao ulikuwa ni mkubwa, lakini bado walikuwa na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa vizuri. Kumbe shida ilitokea kwa mwanamke, alitoa kauli ambayo ilimdhoofisha mwanaume kisaikolojia na kumdhoofisha kihisia, akachukia tendo la ndoa, akaona tendo la ndoa halina umuhimu kwake. Baada ya kumwambia mume wake kwamba mtolee kengele zako hapa, ni kama vile umenichafua tu. Kitendo cha kuambiwa atoe kengele, yani zile korodani zake kuitwa kengele, alijiona kama ni mwanaume ambaye amedharaulika. Tokea hii siku hiyo akamchukia mke wake, akachukia tendo la ndoa, akachukia wanawake. Kwa nini? Kwa sababu aliona amedhalilishwa, aliona thamani yake imevuliwa kama mwanaume. Ilifika hatua akasema, dokta, mume wangu anaweza akawa amevua nguo hapo, lakini nikawa sina hisia. Mke wangu anaweza akawa amevua nguo hapo, lakini nikawa sina hisia yoyote. Kwa hiyo ni moja ya madhira ambayo yanatokea kwa wanandoa, ni moja ya vitu ambavyo vinatokea na vinaweza vikampelekea mwanaume kwa sababu ya zile kauli mbaya. Wanasema kauli huwa haifutiki vizuri, haifutiki haraka katika ubongo, lakini ukimpiga mtu alama ile itafutika, itapotea, lakini kauli hawezi kuisahau. Ni kauli gani ambazo unazitumia kwa mume wako pia zinaweza zikapelekea mwanaume huyu kukosa hamu ya tendo la ndoa. Na ni moja ya sehemu ambayo nimekuwa nikiwaambia wanawake wengi sana kutumia midomo yao vizuri, kutoa kauli ambazo ni nzuri kwa waume wao. Kauli kama hizi zitawasaidia kuweza kuwajenga wanaume, zitamsaidia mwanaume kumtengenezea hali ya kuweza kujiamini. Kwa hiyo unaweza ukaona mwanaume wako anapitia changamoto kama hiyo, lakini kumbe shida hasa, mchawi hasa mkubwa uliyemloga ni wewe mwenyewe, lakini kutumia kauli ambazo umekuwa ukitoa kupitia mdomo wako. Na tatizo la tatu ni tatizo la nguvu za kiume. Kama mwanaume hana nguvu za kutosha wakati wa tendo, anawahi sana kumaliza, inaweza ikapelekea mwanaume huyu kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Endapo imetokea mwanaume huyu ana maumbile madogo sana, uume wake ni mwembamba sana, uume wake ni mfupi sana, atapoteza hali ya kujiamini, atachukia tendo la ndoa. Lakini hasa hasa changamoto ya nguvu za kiume. Wanaume wengi ambao walio na changamoto hii, wengine mpaka hupelekea kukwepa tendo la ndoa, na wengine huanza kusingizia safari, na wengine kusingizia kuwa wanaumwa. Yote hii ni kwa sababu ya kuogopa ama kukwepa aibu kwa wake zao ya kutokuwaridhisha ipasavyo kitandani. Anapokumbuka kwamba wiki iliyopita hakumridhisha na wiki hii tena mwanamke anahitaji, inabidi aweze kusingizia safari. Nimekuwa nikipata baadhi ya wanaume ambao wananielezea changamoto wanazozipitia na visingizio ambavyo wanavyokuwa wanavitoa kwa wake zao. Kwa hiyo ni moja ya changamoto pia ambayo inaweza ikapelekea mwanaume pia kukosa hamu ya tendo la ndoa. Na sababu ya nne ni vyakula ambavyo vinaweza vikashusha homoni ya kiume ambayo ni testosterone. Mwanaume anapotumia vyakula vya viwandani kwa wingi, vinywaji vya viwandani kwa wingi, hupelekea kushuka kwa homoni yake ya testosterone. Hivyo basi, mwisho wa siku mwanaume huyu kitakachotokea ni kwamba ataanza kukosa hamu ya tendo la ndoa. Homoni zake ambazo zilikuwa zinaamsha hisia zake, vichocheo vyake vya mwili vitalala. Ile hamasa ya kushiriki tendo la ndoa kama mwanaume itapotea. Ile hamasa ya kusimamisha uume mwanaume asubuhi pia itapotea. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambazo zipo katika mahusiano ya kimapenzi na inawatokea kwa wanaume. Mwanaume atakapokuwa homoni yake ya testosterone itakapokuwa iko chini sana, inaweza kupelekea yeye kukosa hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanaume unayenifuatilia hapa, kula vyakula vitakavyokujenga, vitakavyokuimarisha uwezo wako wa kuhimili tendo la ndoa kila siku au kila itwapo leo. Na sababu ya mwisho ambayo nataka niweze kuiongelea ni uchovu uliopitiliza. Endapo mwanaume anafanya kazi ngumu sana, endapo mume wako anachoka sana au mwanaume anachoka sana, inaweza ikapelekea yeye pia kukosa hamu ya tendo la ndoa, kwa sababu tendo la ndoa linahitaji utulivu wa kisaikolojia, linahitaji utulivu wa kimwili. Mwanaume kama anafanya kazi ngumu sana, mwanaume kama anachoka sana, inaweza ikapelekea yeye kushindwa kuhimili, kushindwa kukosa hamu ya tendo la ndoa. Lakini pia nimekuwa nikitoa elimu hii kwamba wanandoa wengi watenge muda wa kuweza kupumzika, wapate muda wa kutosha wa kuweza kupumzika, lakini pia wapate elimu kitaalamu. Wanandoa washiriki tendo la ndoa kwa wiki isipungue mara 4. Kitaalamu kwa wiki wanandoa washiriki tendo la ndoa mara 4. Yaani kila baada ya siku moja unatakiwa upumzike, na kila baada ya siku moja unatakiwa ushiriki tendo na mke wako au na mume wako. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume unapitia hizi changamoto, naomba nikusaidie. Unaweza ukanitafuta nikakusaidia. Kama ni changamoto ya nguvu za kiume, dawa ipo, nitakusaidia. Kama ni changamoto ya maumbile madogo, dawa ipo, nitakusaidia. Lakini kama ni matatizo ya kisaikolojia, pia nitakusaidia kisaikolojia kuweza kudhibiti changamoto hiyo. Tuwasiliane kupitia namba ya simu ifuatayo: 0765493645. Hii ni namba ambayo iko WhatsApp pamoja na Telegram. Naomba niweze kurudia 0765493645. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Nikutakia siku njema na Mungu akubariki.